Karibu katika lesson 23, tupo kwenye present continuous tense. Kipindi kilichopita lesson 22, tulikuwa bado tunajifunza kuunda sentensi kutumia na, na tukasema kwamba na ya vitendo vinavyoonekana kwa macho hutumia am, is na are, afu kitendo kinaishia na ing. Lakini tukasema kwamba watu wengi kwa sababu wanajua hiyo kanuni, sasa kila na wanayokutana nayo wanatumia mfumo huo, lakini kumbe hawajui kwamba kuna na ambayo haitumii mfumo wa am, is, are na ing, na hiyo na ni na isiyoonekana kwa macho. Sasa na isiyoonekana kwa macho haitumii mfumo huu wa am, is, are, verb na ing. Lakini kumbuka masomo haya au ukitaka haya mambo ninayosema kwa kina utayakuta katika kitabu chetu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Jinsi gani ukipate maelekezo yako hapo chini. Sasa hii na isiyoonekana kwa macho mfano ikoje? Kwa mfano unaposema ninampenda Mungu, ninampenda Mungu, ndiyo kweli umetumia na, ndio hii. Lakini hii na haionekani kwa macho. Ukisema nampenda Mungu haionekani kwa macho. Ukisema Juma anampenda Mungu, hauwezi ukaona Juma akiendelea kumpenda Mungu kwa macho, hata kama na imetumika. Unaposema Maria anahisi njaa, na imetumika, lakini huwezi ukaiona hiyo njaa ya Maria tumboni kwake anavyoihisi. Unaposema ninapenda chapati, huwezi ukaona upendo wangu wa chapati ati unavyoendelea, hauwezi. Hiyo ni na isiyoonekana kwa macho. Kwa hivyo sasa, kwa sababu watu wengi wanashajua kwamba ukisikia tu na, wewe weka am, is, are, alafu weka kitendo, alafu ing. Ndio maana utasikia mtu akikwambia kwamba natokea Songea, yaani ina maana asilia yake ni Songea, kwa sababu wamesema ninatokea, hamaanishi ndio yupo safarini, anamaanisha ndio asilia yake. Lakini amesema hello, mimi naitwa fulani fulani, I am coming from Songea. Hajui kwamba kakosea, lakini yeye anajiona yupo sahihi kwa sababu anajua na inatumia am, is, are, kitendo na ing. Lakini kumbe angetambua kwamba kuna na inayotumia am, is, are na ing, na na isionekana kwa macho haitumii am, is, are na ing, huwa inatumia kanuni za simple present tense. Kama simple present tense huifahamu vizuri, nenda masomo yetu ya mwanzo mwanzo, lesson za 10 na utaikuta kule, ujue kanuni zake. Kule kuna sehemu unaweka s, kwingine hauweki. Kwa mfano sasa, hebu tutafsiri. Kuna sentensi inasema ninampenda Mungu. Mtu mwingine angekwambia si umesikia naye hiyo nini mimi? Kwa hivyo unasema I. Hiyo na unasema I am. Penda ni love, unaongeza ing, unasema I am loving God. Sio sahihi, kwa sababu hii na ya kumpenda Mungu haionekani kwa macho. Tunarudi kwenye simple present tense. Na isionekana kwa macho huwa inatumia simple present tense. Simple present tense tujikumbusha inasemaje? Aidha unaweka s au hauweki s kwenye kitendo, inategemea unamuongelea nani. Kwa mfano I huwa haitumii s, kwa hivyo unasema I love God. Sasa kama hii hujui imepatikanaje, rudi katika somo letu la simple present tense katika masomo ya nyuma, utakutana na jinsi gani ya kutengeneza sentensi katika simple present tense. Kwa mfano unasema Juma anampenda Mungu. Pia huoni Juma akiendelea kumpenda Mungu kwa macho. Kwa hivyo unaitumia simple present tense ambapo utasema Juma loves God. Juma loves God. Waingereza wanasema God, Wamarekani wanasema God, zote ni sahihi. Juma loves God. Sasa hapa umeongeza s kwa sababu Juma ni he. Kwa hivyo katika simple present tense he, she na it unaongeza s, I, we, you na they hauongezi chochote kwenye kitendo. Sentensi nyingine inasema Maria anahisi njaa. Sasa huwezi ukaona njaa akiendelea kuihisi tumboni mwake. Kwa hivyo unatumia simple present tense. Unasema Maria feels hungry. Sasa watu wengi, kwa mfano ungewauliza wakutafsirie Maria anahisi njaa, wangekwambia Maria is feeling hungry, kwa sababu anajua Maria anatumia is. Alafu hisi ni feel, anaongeza ing, atakwambia Maria is feeling hungry, ambayo sio sahihi kwa sababu kuhisi njaa hakuonekani kwa macho. Au mtu anakwambia ninahisi njaa, anakwambia I am feeling hungry. Hicho sio Kiingereza ndugu yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo na unayoiongelea haionekani kwa macho. Na isiyoonekana kwa macho inatumia simple present tense, haitumii am, is, are na ing.
Kwa hivyo ukitaka kupata mambo haya kwa undani na kina zaidi, yapo humu, yamewekwa humu. Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Kinakufikia popote ulipo ndani na nje ya Tanzania. Jinsi gani ukipate maelekezo yako hapo chini. Tukutane katika lesson 24 ambapo sasa tutajifunza, tumeshajua kuunda sentensi, tutajifunza sasa kuuliza maswali katika present continuous tense.